Mheshimiwa Katibu, JAI ni taasisi ya Kiislamu, lakini pia ni taasisi ambayo imelenga sana sana katika shughuli zake za kila siku kuitizama jamii. Na katika jamii tumeangalia sana hili kundi kubwa ambalo lipo watu waliotatizika, ambao wako katika mazingira magumu katika kila hali, na tuliowapa kipaumbele wagonjwa wasiokuwa na ndugu, ambao wamekwama kwa mahitaji mbalimbali, lakini pia wale wenye ndugu nao wamekwama kwa mauguzi ya muda mrefu. Tukaliona hili ni kundi muhimu sana. Kihistoria, kwa ufupi kabisa, hili ni jambo ambalo lilikuwa linasumbua vichwa, kwa sababu kulikuwa kuna ule mpango ambao ingawa sio mkakati mkuu, lakini mpango wa kawaida kwenda hospitalini tunawasalimia wagonjwa na rudi. Lakini ikafika mahali tukaona hapana, ni jambo ambalo linahitaji liwekwe kwenye utaratibu, kwa sababu kwanza ni ibada katika Uislamu, lakini sehemu ya pili kuonyesha ule utu, mapenzi na kuhurumiana baina yetu. Kwa hiyo tukaona lazima tutengeneze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kutuunganisha kwenye mazingira magumu kama haya. Kwa hiyo JAI iliweza kupatikana mwaka 2008, na baada ya kupatikana ikawa sasa hiyo ndo fonda yetu, kwamba msingi wetu wa JAI unaanzia hapo. Kundi dogo lililokuwa limejianzisha pale Mwananyamala, lakini hatimaye kwa mahitaji makubwa ya watu likapanuka kwa kiwango kikubwa sana. Tukatoka kama Mwananyamala tukaingia Ilala, tukatoka kama Ilala tukaingia Temeke, hatimaye tukaanza kuambukiza kwenye mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Katibu, leo tunazungumza hapa, JAI iko katika mikoa 24.
Mashaallah. Takbir. Allahu Akbar.
Na tunatarajia ndani ya mkoa wetu huu wa Ruvuma tuishike namba 25.
Takbir.
Kama ingekuwa jezi saizi tunakukabidhi jezi namba 25.
Allah afanye pesa. Mimi nimeipokea.
Sema karibu JAI, lakini pia ombi letu, wakati ukiangalia historia yetu na namna timu yetu ilivyopanda, ni kwamba tunaiomba BAKWATA mkoa, nyinyi mtaona nani anatufaa zaidi, lakini awe ndio mlezi wa JAI mkoa wa Ruvuma. Tunamaanisha kwamba shehe mkuu wa mkoa na timu yenu yote muhakikishe wazi kwamba namtambue, tunahitaji muwe walezi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyowezesha. Lakini eneo la pili, kama taasisi tukaziangalia kazi za msingi ambazo tutazifanya. Haturudi tu kule kwenda tu kuona wagonjwa na kutoka, hapana. Tuitizame JAI namna gani itaweza kufanya kazi zake. Tukatengeneza chati ikawa ina kazi 9, lakini tukajaribu kuangalia kila kazi na uzito wake. Tukazipata kazi 3 hizi, tukasema ndizo za kuzipa kipaumbele.
Kwanza nimpongeze yule ambaye aliyebuni mpango huu kwa mara ya kwanza kabisa.
Naam. Amin.
Sijui ni nani, lakini naweza kusema huyo mtu alikuwa amekaa ametafakari kwa kina na kaona kabisa Waislamu kweli wanataka kumsikia mtume wao kila siku, wanataka kuisikia Qur'an yao kila siku, wanataka kuisikia hadithi za mtume kila siku.
Amin. Sawa. Naam. Naam.
Lakini hizi siku hizi hata ukifungua katika mitandao unazisikia, unamsikia kuanzia Sheikh Sudaisi mpaka unakuja kumsikia Sheikh Ramadhani Mwakilima Ruvuma. Ukifungua mtandao unakuja kumsikia. Kwa hiyo akihitaji kusikia kalima la ilaha illallah kwa herufi, akifungua tu atamsikia hapa Sheikh fulani bin fulani kutoka nchi fulani, atapata vizuri kabisa.
Naam. Sahihi.
Lakini kuna lile jambo ambalo Muislamu linamgusa moja kwa moja, anakaa analia peke yake, anashindwa afanye nini, mwisho wake kama kwa udhaifu wa imani anaweza hata kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa nyinyi mko katika kumstiri yule mtu ambaye labda alikuwa anaelekea kumkufuru Mwenyezi Mungu, asimkufuru Mwenyezi Mungu, aseme kama ndugu zako tupo, tunaweza tukakusaidia hiki kidogo, tunaweza tukakusimamia hiki, walau hata ujue kama kuna ndugu zako.
Naam.
Kwa hili niwapongeze sana. Mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa ambao kama mnavyoona uko pembezoni, na sisi ndio viongozi wa BAKWATA.
Naam. Sahihi. Sahihi.
Mimi binafsi tokea nimeshika uongozi huu sina muda mrefu sana, naweza kusema takriban kama miaka mitatu tu. Lakini mkoa wetu pia niyo tu mkweli, ulipitia madhira mengi. Nyinyi BAKWATA mnaijua.
Sahihi.
BAKWATA ile ya mambo mengi, walakini nyingi, takshishi nyingi, unaona Mufti bila mpongeza Dr. Zuberi bin Ali bin Mbwana, kwa kweli huyu bwana huyu ni mtu mimi nasema ni mwanafalsafa.
Bin Bwana.
Naam.
Ana falsafa moja ambayo hataki kufanya istithnai katika dini.
Sawa.
Hataki kumuona mtu ana kanzu fupi na ndevu zake ndevu kati ya hii na aseme huyu sio mwenzetu.
Sahihi.
Anasema huyu ndo mwenzetu na tunamhitaji zaidi. Na ndo mufti alivyo.
Sahihi.
Yaani wewe tu mwenyewe utie walakini, lakini yeye akikuona wewe na kanzu yako fupi, wewe na umetoa sharubu, wewe umefanya hivi, anasema huyu ndo mimi namhitaji zaidi aje huko. Sana sana atakuja atakwambia utaratibu wetu wa BAKWATA uko hivi na hivi na hivi. Umeridhia, fanya kazi na BAKWATA. Ukiona taratibu hizi haziendani na wewe basi, lakini hatukuwa. Wapo wengine ambao hawafuati sunna wal jamaa, ansari, lakini kawaida.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.